Habari za asubuhi, malikia wa vikojozi duniani kote.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo leo umeona bora unibwandie. Yaani umebwanda, mkojo umeshuka mpaka chini, yaani umeingia mpaka kwenye mdomo. Ndivyo unavyotaka eh? Sasa nakwambiaje, nitakutangaza. Mtaa mzima utakujua.
No.
Pumbavu. Haiwezekani wewe ukawa unajikojolea kila siku. Ah, unajifanya kushangaa eh? Sasa unashangaa nini na hilo domo lako kama vile chura mfamaji? Unajifanya ujue ulichokifanya. Yaani umeniuzi, umenibwandia mpaka kwenye makalio kote mkojo. Yaani sasa mimi nakwambiaje, utanikoma leo, mtaa mzima watakujua.
Lakini mzee Kisoda, mimi umenioa miaka mingi iliyopita, lakini hujawahi ona nimejikojolea hata siku moja. Yaani leo tu ndo inakufanya kutoke maneno yote hayo. Lo, yaani najuta kuolewa na zee kama wewe ambaye naona kabisa nyaya zishakatika kichwani kwako.
Hebu peleka degedege lako kama mjusi ajuza. Leo ndo leo. Yaani nakutangaza mtaa mzima na naita Kigoma ili kiwe kinanilainisha koo langu navyowasimulia watu. Haiwezekani ukanibwandia mimi, yani kalio lote tepe tepe kama napiga mbizi mto Kilombero bwana. Leo utajuta.
Ah, salala, mtu mzima mie naumbuka jamani. Yaani ili jitu zima ovyo na midevu yake kama nyasi za chooni, si ananiumbua huyu. Ah.
We tulia, dawa ikuingie. Yaani tulia kama unakunwa. Sasa hivi utafurahi.
God have mercy upon us.
Jamani, jamani, majirani amkeni. Njoni niwaambie jamani, mke wangu kikojozi anabwanda, anabwandua. Njoni mumchambe jamani. Hii. Yaani ndo kwanza kuna kucha. Kama unataka kuungana na mimi njoo na Kigoma msuto. Yaani tumsute mpaka maji yaite mma wewe.